BurkinaFaso imepokea rasmi shehena kubwa ya magari ya kivita na mifumo ya artillery kutoka China katika hatua inayoashiria kuimarika kwa uhusiano wa kijeshi na kisiasa kati ya mataifa haya mawili. Vifaa hivyo vipya vilivyotengenezwa na China North Industries Corporation NORINCO ni pamoja na VN22B Fire Support Vehicles, PLL 005 Self-Propelled Gun Mortars na SR5 Multiple Rocket Launcher Systems. Uwasilishwaji huu umeonekana hadharani kupitia video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha vifaa hivyo vikiwa na rangi za Desert Camouflage na Tropical Forest Camouflage, ishara ya maandalizi kwa matumizi katika mazingira mbalimbali ya kivita. VN22B Fire Support Vehicle ni gari la magurudumu lililoundwa mahususi kwa kutoa msaada wa moto katika mapambano ya kiwango cha juu. Likiwa na kanuni yenye nguvu kwenye turret na mifumo ya kisasa ya kulenga, lina uwezo wa kupambana katika vita vya mijini na maeneo ya wazi. Uwezo wake wa kusogea kwa haraka na kuhimili mashambulizi unalifanya liwe chombo muhimu katika operesheni za kushtukiza na za muda mfupi. PLL 05 120 mm Self-Propelled Gun Mortar ni mfumo ambao ni mchanganyiko wa mota na bunduki, ukiruhusu mashambulizi ya moja kwa moja na yasiyo ya moja kwa moja kutoka kwenye chombo kimoja. Unaweza kushambulia magari mepesi ya kivita, vizuizi vya adui na vikosi vilivyo mbali. Mfumo huu unasifika kwa urahisi wa kusafirishwa na kusogea kwenye uwanja wa kivita, jambo linalowezesha jeshi kufanya mashambulizi ya haraka kisha kubadilisha nafasi ili kuepuka mashambulizi ya kulipiza kisasi. SR5 Multiple Rocket Launch System ni mfumo wenye uwezo wa kurusha roketi za aina mbili zinazoongozwa kwa teknolojia ya GPS au zisizoongozwa na teknolojia hiyo. Mfumo huu unampa kamanda uwezo wa kuchagua kati ya shambulio la usahihi au la saturation, kufunika eneo lote kwa mashambulizi makubwa. Muundo wake wa modular unaruhusu kubadilisha silaha kwa haraka kulingana na mahitaji ya vita, jambo linaloongeza ustahimilivu wa kijeshi katika hali tofauti. Kwa miaka kadhaa sasa, BurkinaFaso imekuwa ikikabiliwa na tishio kubwa kutoka kwa makundi yenye msimamo mkali kama Al-Qaeda in the Islamic Maghreb AQIM na Islamic State in the Greater Sahara ISGS. Mashambulizi ya mara kwa mara yameua maelfu ya watu na kusababisha mamilioni kuhama makazi yao. Jeshi la BurkinaFaso limekuwa likitafuta njia za kuongeza uwezo wake wa kiulinzi, hasa kwa kushirikiana na washirika wapya wa kimataifa baada ya uhusiano wake na nchi za Magharibi hususan Ufaransa kupungua. Katika miaka ya hivi karibuni, Ouagadougou imekuwa ikielekeza macho yake zaidi kwa Urusi na China kama vyanzo vikuu vya msaada wa kijeshi. China imekuwa ikiongeza ushawishi wake barani Afrika kupitia bei nafuu na mikataba yenye masharti mepesi, uwasilishwaji wa haraka wa vifaa bila masharti magumu ya kisiasa na utoaji wa vifaa vilivyo tayari kutumika mara moja, plug and play systems. Kwa kutumia mikakati hii, Beijing imeweza kuzipatia silaha nchi kadhaa za Kiafrika ikiwemo Nigeria, Tanzania, Sudan, Ethiopia na sasa BurkinaFaso. Hatua hii inaendelea na mkakati mpana wa China wa kuimarisha uhusiano wa kisiasa na kibiashara barani Afrika kupitia Belt and Road Initiative BRI na DiplomasiaYaKijeshi. Vifaa hivi vitapunguza utegemezi wa BurkinaFaso kwa silaha za Magharibi, vitaongeza uwezo wa kushambulia kwa usahihi na kasi, hasa dhidi ya makundi ya kigaidi yanayotumia mbinu za kusogea haraka na kuimarisha uwezo wa kijeshi kufanya operesheni katika mazingira mbalimbali kutoka jangwani hadi misitu yenye unyevunyevu. Kisiasa, hatua hii itaimarisha uhusiano wa kimkakati kati ya Ouagadougou na Beijing, kuashiria mabadiliko ya ushawishi kutoka mataifa ya Magharibi kwenda nguvu mpya za Asia na kuongeza mvutano na baadhi ya nchi za Magharibi ambapo zinapinga kuongezeka kwa ushawishi wa China barani Afrika. Uwasilishwaji wa magari ya kivita na mifumo ya artillery kutoka China kwenda BurkinaFaso ni tukio lenye maana kubwa zaidi ya ununuzi wa silaha tu. Ni sehemu ya mabadiliko makubwa ya kisiasa, kijeshi na kidiplomasia yanayoendelea barani Afrika. Katika uso wa vitisho vya kigaidi, BurkinaFaso sasa inaongeza uwezo wake wa kujilinda kupitia teknolojia mpya kutoka Mashariki. China kwa upande wake inaendelea kujijenga kama mshirika wa kijeshi wa kuaminika kwa mataifa yanayotafuta uhuru zaidi wa kiusalama na masharti mepesi ya usaidizi.